Smart Gin ni jini yenye kiwango cha pombe asilimia 37.5. Inapatikana katika ujazo wa aina tatu: mils 200, mils 250 na mililita 750. Bei zake pia ni nafuu sana. Smart Gin inapatikana katika maduka ya jumla ya vileo, vioski na baa zote Tanzania. Pata yako leo. Hairuhusiwi kutumiwa na wenye umri chini ya miaka 18. Tafadhali kunywa kistaarabu.
Ya mpenzi mtazamaji wa UKC TV, karibu katika kipindi chetu cha BBS, yani Bongo Boxing Story. Ya katika kipindi chetu hiki cha leo kuna matukio kidogo ambayo nimekusanyia maeneo ya mitaani huko kuendana na harakati zetu hizi za mchezo wa boxing, hasa hasa ngumi za kulipwa. Tukio ambalo lilifanyika jana tarehe 16 siku ya Ijumaa, maeneo ya Keko, viwanja vya Keko Stadium. Ni kwamba kulikuwa na mechi ambazo zilichezwa zilizohusisha mabondia mbalimbali kutoka nchi za nje na mbondia wa hapa nyumbani Tanzania katika mechi za ubingwa, na zilikuwa ni pambano la wazi ambalo lilikuwa halina kiingilio, ni wewe mwenyewe na mguu wako, lakini ilikuwa ni pambano ambayo ilikuwa free kabisa. Watu walikuwa wanahusishwa, watu wengi mbalimbali walijitokeza, lilifanyika uwanjani. Lakini kuna mechi moja ambayo alicheza bondia mmoja kutoka kwa kocha Chala ambaye ni mtoto wa kocha mwenyewe Chala ambaye anaitwa Singa Chala. Alicheza na kijana mmoja anaitwa Emmanuel Pizza. Hili pambano kusema kweli lilifika tamati raundi ya kwanza, liliisha tu raundi ya kwanza na sekunde. Kutokana na kwamba bondia huyu anaitwa Singa Chala alipigwa ngumi nyingi sana, zile ngumi nyingi sana akaenda chini. Baada ya kwenda chini, aliponyanyuka juu, refa moja kwa moja akakata pambano. Refa ambaye alikuwa Ali Bakari champion akakata lile pambano, akavunja na kutoa ushindi upande wa kijana mwingine. Kijana hakukubali, akukubaliana nayo matokeo, wakati refa tayari ameshatangaza ushindi kwa mpinzani, akumtangaza Emmanuel Pizza. Yule Singa Chala akatoka akaenda kumfuata tena Emmanuel Pizza, akaanza tena kupigana. Umeona, ikawa nini? Fujo na vurugu. Sasa mambo kama haya, fujo na vurugu, kila siku yataendelea kutokea hivi mpaka lini? Umeona, yanashusha hadhi ya mchezo, yanarudisha nyuma thamani ya mchezo huu. Umeona viongozi, hebu liangalieni ile swala upande wa pili wa shilingi ili muweze kulishughulikia kisheria. Kunakuwa na watu ambao wanakuwa wanafanya hivyo makusudi, basi tengenezeni utaratibu gani, namna gani ya kudhibiti hii hali isiwe inajitokeza namna hii. Kwa sababu gani? Kuna mashabiki wengine na wapenzi ambao huwa wanapenda kuja kuangalia burudani ya ngumi pasipo kuhusishwa na mambo mengi, pasipo kujihusisha na mambo mengine ya kiuniuni namna hii. Umeona maana? Kama mtu amepigwa basi amepigwa vizuri na matokeo yatolewe vizuri. Refa anayekuwepo pale achezeshe kwa kuzingatia haki na sheria, ili kuepusha minong'ono, kuepusha mivutano, kuepusha vurumai zinazoweza kujitokeza pale kama zilizojitokeza Tanga. Umeona maana? Ulivyoona Pendo ambaye refa alikuwa Pendo aliamua Baina na Salim Tango bado wako wanapigana. Ushaona maana? Wako pale wanapigana, Pendo kaingia kavunja baada ya kuona kwamba Baina anaelemewa. Lakini baada ya kuelemewa hakumpa chance yule bondia au nafasi ya kusema kwamba hebu tumhesabie tuone kama anaweza kuendelea au hawezi. Umeona maana? Nini maana ya kumhesabia bondia? Maana halisi ya kumhesabia bondia tunavyojua sisi, maana halisi ya kumhesabia bondia ni katika hali ya kumtazama na kumwangalia huyu bondia, je, ataweza kuendelea au hatoweza? Unajaribu kuangalia kama ataweza kuendelea, lazima umpe chance ya kumhesabia. Utamkuta bondia kapigwa ngumi kaenda chini, akipigwa ngumi kaenda chini, pale pale refa hutakiwi kwenda kumfuata pale chini, unamhesabia. Akiweza kunyanyuka akasimama, akishasimama baada ya hapo unaangalia Ukiona vipi anaweza kuendelea, unamruhusu arudi kwenye kona. Akirudi kwenye kona na huyu karudi kwenye kona, unarudisha, mechi inaendelea. Inaendelea, bondia umeruhusu kapigwa ngumi nyingi, umeona bado hajajibu, unakata ile mechi. Unaonyesha kabisa kwamba huyu nimeshamruhusu kuendelea na hii mechi, lakini bado hajaonyesha mchezo mzuri. Inaonekana kwamba hayuko vizuri hii mechi, ngoja kufanya hivi. Maamuzi ya namna hiyo huwa hayawezi kuleta vurumai, hayawezi, kwa sababu refari unakuwa umetoa haki pande zote mbili, umetoa haki upande huu, umetoa haki upande ule, lakini refa unakuwa hutoi haki pande zote mbili, inaleta fujo, inaleta mtazamo mwingine. Umeona maana? Inaleta tafsiri nyingine nyingi, watu wanafikiria labda mnaongwa, watu wanafikiria labda nini, vitu kama hiyo. Ushaona maana? Tukiongea hivi inaonekana kwamba tunasema kwamba hawa wameongwa. Hapana, hizo ni fikra ambazo watu wanakuwa wanafikiria kutokana na kazi mnaokuwa mnaifanya, bila kutoa haki pande zote mbili. Bana, hii mechi ya jana, hebu ngoja nimeenda kumtafuta kocha Chala mwenyewe niweze kuongea naye, nimsikie naye vile vile kwa upande wake anasemaje, analizungumziaje hili swala. Ya, kocha, mambo vipi?
Safi.
Habari za harakati?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Naitwa Waziri Ali Chalachala, maarufu sana kama Kocha Chala.
Vizuri. Kocha, kuhusiana na mechi ambazo zilichezwa jana katika uwanja wa Keko pale, ambao ilikuwa ni uwanja wa wazi, kulikuwa na bondia wako mmoja, mtoto wako.
Mtoto wangu wa kumzaa.
Vizuri sana, na wewe ndiye kocha wake.
Ndio.
Vizuri. Lakini ile kulikuwa na pambano ambayo alicheza na mpinzani wake ambaye kusema kweli anaitwa nani yule, Emmanuel Pizza, sijui Emmanuel Yeah, Emmanuel Pizza.
Pizza. Pizza.
Ile pambano kusema kweli jinsi nilivyoliona na maamuzi yake, wewe kama wewe kutoka kwa refa alikuwa amelichezesha, unasemaje?
Mimi kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu labda alivyoona yeye amemuokoa kijana, kwa sababu yule ni kijana chipukizi, lakini kwa walioona pembeni, kwa sababu sio mimi peke yangu, mpaka walioona pembeni wote mpaka sasa hivi kwenye magrupu limekuwa kuna gumzo, wanamlaumu refari kwa kusema kwamba kwa nini kakatisha pambano, akati kijana alikuwa baada ya yeye kukatisha pambano, kijana akavamia tena kwenda kupigana na mwenzie wakati tayari pambano lishaisha. Ina maana hakumuelewa refari. Kama yule kijana angekuwa mkorofi kwa upande fulani, ilikuwa anaenda kumpiga yule babu yake, ili kwa nini kakatisha pambano. Lakini sasa kijana alikuwa anamtafuta yule yule ambaye alitakiwa kucheza naye, akaenda akapigana naye. Jinsi gani pale kaonyesha kwamba yeye bado yuko ana uwezo wa kufanya ile kazi. Nisimlaumu sana refari, ila wa kumlaumu refari ni wapenzi ambao walikuwa pembeni wanaangalia. Inawezekana refari kuna kitu alikiona kupitia kwenye utaaluma wake aliosomea, kama wenzetu wamesomea kwenye taaluma zao. Mimi siwezi kumlaumu sana, isipokuwa ningeweza kumlaumu sana afu matokeo yake ingekuja kutokea labda aliyomtokea kama Mudi vile, amepigwa, mwisho wa siku ameanguka, lakini baba yake akasema bwana endelea, matokeo yake akaja kutokea yale. Kwa mimi nilivyotokea vile sikutaka kulaumu sana, nikamchukua tu kijana wangu nikamwambia bwana tuachane na hili jambo, tuangalie wakati mwingine, kwa sababu hizi mechi huwa kawaida zinajirudia. Inaweza ikatokea tena yule mtu akatakiwa tena kucheza na Singa Chala. Kwa hiyo ina maana kama Singa pale alipokuwa akakosea yeye, atakuta anajibadilisha baadaye, atakuwa sio yule tena, kwa sababu ni changamoto ambazo yule mwenzie ana mechi mbili zote amepigwa yeye KO. Kwa hiyo ina maana sasa hivi mechi yake aliocheza naye yule mwenzie amekuwa mechi ya tatu, yeye Singa ndo mechi ya pili. Lakini katika hizo mechi mbili za Singa, ina maana hii hapa hii ni mechi ya pili, lakini ya kwanza vile vile haijaingizwa. Singa alimpiga mwenzie raundi ya kwanza hivyo hivyo kama alivyopigwa. Kwa hiyo mwenzie hakujibu hata ngumi aliyempiga yeye kipindi cha kwanza. Kwa hiyo imefikia kipindi na yeye kaja kupigwa vile, mimi nimeona kitu cha kawaida. Umeona bwana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mchezo upo, lakini kuna maisha mengine baadaye. Ila tu kwamba marefali kama wana experience za kuchezesha vizuri, waangalie jinsi gani ya kuchezesha, kwa sababu kijana unaweza kumuuliza kama wanavyosema washabiki una wapenzi wengine wanasema kwamba ilikuwa anatakiwa aulizwe, je, wewe vipi unaweza kuendelea? Aseme mwenyewe mimi siwezi kuendelea, ndio pambano linakuwa limeishia hapo. Lakini kijana alikuwa anambembeleza refari, wakati huo kijana alivyoanguka chini, Refari kapiga goti na kumaliza pambano saa hiyo hiyo kwamba pambano basi. Sasa nafikiri watu kibao walichukia kwa nini yule bwana amefanya tukio kama lile. Watu kibao wamekasirika, wameongea maneno mazito mazito na bado wanazidi kushambulia shambulia humo. Ila mimi niseme tu namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kijana bado yuko salama, na yeye labda kama ingekuwa tofauti ingefikia kipindi kama tayari ameharibikiwa, tungesema vile vile tunamlaumu bwana da refari, kwa nini aliona kabisa mtu kazidiwa afu akafanya hivyo. Yote hayo yapo.
Kasikasi. Lakini wewe kama wewe kwa kifupi unaweza kutuambia nini kuhusiana na maamuzi ya refa na mpaka kufikia hatua ya kijana wako kupaniki na kwenda kumfuata na kutaka kumpiga, yale ile swala kama lile unalizungumziaje?
Kwa haraka haraka fikira ambazo nilizokuwa nimezifikiria mimi, kwa sababu tulikuwa tuna upinzani huko nyuma, lakini upinzani sasa hivi ushaondoka, kwa sababu yeye refari aliyekuwa anachezesha alihitaji kuwa yeye rais wa chama cha ngumi Tanzania. Fikira zangu nilizofikiria kwamba labda alifanya vile kunikomesha, kwamba kwa sababu mimi nilikuwa kama na vijana wengi ambao walipiga kura siku zile, kwa hiyo niliwashindikiza kwamba nani anayetufaa. Kwa mimi jinsi gani nilivyokuwa nimeona, nikaona labda yeye alichukia kwa nini mimi nimefanya kumchagua mtu mwingine, kwa hiyo leo anikomeshe. Lakini kwa kuwa alinipigia simu mwenyewe akaniambia wallahi wa billahi wa tallahi, na mimi Muislamu, alivyoapia vile tu nikawa nishasamehe, nikaona kumbe sio nia ile aliyokuwa nayo, ila alimuokoa kijana asije akawa kuja kuharibikiwa. Kwa hiyo kwenye hilo mimi fikira zangu nilikuwa nafikiria tayari huyu bwana ana fikira za kuweza kutaka kunizoofisha, na nilikuwa nishaanza kuwapia kwamba kwenye kona mtoto wangu wote atakayekuwa anatakiwa kucheza yeye simuhitaji, kwa sababu tayari analeta yale vitu vinaitwa bifu. Kumbe alikuwa ni muokozi tu. Sasa kama ni kweli alikuwa muokozi, lakini Mwenyezi Mungu ndo anayejua nafsi yake ya Rabbi, kwamba mimi ninajua kabisa kwamba pale mtoto angeweza kulikava na akacheza, yeye kamuokoa, basi amempenda zaidi kijana wangu, kwa sababu yeye kwanza, nikitaka kusema ukweli, kwenye makazi anayokaa yeye yule refari ni makazi ambayo anakaa mimi familia yangu kabisa, yeye ni rafiki zake. Kwa hiyo ninapenda sana kumuita baba mdogo, baba mdogo. Ina maana hata yule alopoteza jana pale kwa mitihani ambayo yeye ameileta ni kijana wake ambaye ni mjukuu wake. Kama mimi namuita yeye baba yangu mdogo, basi yule ni mjukuu wake.
Kwa maelezo ya kocha Chala nadhani mmeyapata, ambaye ndio kocha wa yule bondia na ndiye mzazi wa yule bondia Singa Chala, nadhani mmeyapata na mmeelewa. Kwa hiyo bana, mimi viongozi wetu na marefari, naombeni mfanye kazi kwa kuzingatia taaluma yenu ya mchezo, mtoe haki pande zote mbili, huku na kule, ili kuepusha vurumai, kuepusha fujo ambazo zinakuwa zinajitokeza kwenye mchezo. Hizi fujo zinazokuwa zinajitokeza kwenye mchezo zinashusha hadhi na heshima ya mchezo huu. Wageni wengine wanaokuwa wamekuja pale, watu wengine na waheshima wakija wakiona mambo kama yale, wanaona sisi tumekuja kuangalia mchezo, kumbe tunakuja kuangalia wauni, uuni. Ushaona mama? Kutokana na nyinyi maamuzi mnakuwa mnayafanya, hayo maamuzi mnakuwa mnayafanya yanaleta fujo, yanaleta hasira, mashabiki wanaingia, hao wanaingia, inakuwa fujo. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba mchezo wa ngumi ni mchezo wa kiuni, mchezo wa watu wasiokuwa na maadili, kitu ambacho si kweli. Lakini mnatakiwa nyinyi mkigawa haki vizuri, mkazingatia sheria vile vile, na hata kwa wale mabondia au makocha ambao wanafanya fujo kwa makusudi, viongozi wetu na chama chetu tunaomba mliangalie pia hili swala, mtengeneze utaratibu mzima wa kuwachukulia hatua za kisheria ili hii hali isiwe inajitokeza namna hii na ikome kabisa, ili tuweze kucheza mchezo mzuri, utuletee heshima nzuri, waweze wadhamini wajitokeze kwa wingi, maboksa wapate maslahi, wapate maisha, kwa sababu hii ndio kazi yao. UKC TV tuko pamoja namna hii, kazi kazi, hatupoi. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV, fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi.